Bongo Trendy TV.
Nije niongee hapo.
Karibu. Unaongea huko?
Hello, karibuni sana na nashukuru kwa uwepo wenu waandishi wa habari wote. Asanteni sana kwa kuitikia. Leo tuko hapa kutambulisha sabuni yetu inaitwa aina ya Saffron. Sabuni iliyosaidia watu wengi sana, sabuni iliyofanya vizuri sana kwa kipindi cha muda mrefu. Baada ya hapo, naishukuru serikali yangu ya Mama Samia Suluhu kwa kunipa kibali cha TBS cha kuniwezesha kuiuza sabuni yangu sehemu yoyote ile Tanzania na nje ya Tanzania. Sabuni ya Saffron ina kibali cha TBS, ina barcode, inaweza ikauzwa sehemu yoyote ile Tanzania. Sabuni ya Saffron imekuwa ni sabuni nzuri sana, imesaidia watu wengi sana kutoa chunusi, harara, weusi na kutakatisha. Hivyo basi, Masha alikuwa mteja wangu wa sabuni kwa muda mrefu sana. Ameitumia sabuni kwa muda mrefu sana na ikaleta kwake matokeo mazuri na akaniletea wateja wengi sana. Nikaona kwa nini asiwe balozi wangu wa sabuni ya Saffron? Nikamchukua akawa balozi wa sabuni ya Saffron. Ndio maana leo mnamuona hapa. Karibu balozi wa sabuni ya Saffron, anaitwa Masha Love aka Masha Manyonyo. Karibu.
Asante. Asalamu alaikum waandishi wote mliokuwa hapa. Wakristo, naweza nikasema Bwana Yesu asifiwe kwa siku ya leo ambaye ni siku nzuri, siku tukufu ya Mwenyezi Mungu ambaye ni siku ya dua. Mimi naweza nikasema Alhamisi, maana mimi leo nimefunga suna hapa mnavyoniona. Sio tu kwa sababu nimevaa hivi mkaona kama hapana, dini naijua.
Siache kulia.
Naweza nikasema kabisa naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu, pia naweza nikawashukuru BASATA kwa kuniweka katika maadili mazuri mpaka leo hii. Maana nakumbuka mara mwisho naongea na Naga na Bona wa BASATA, akiniambia Masha, usipotulia unaweza ukakosa ubalozi. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa ambacho leo Mwenyezi Mungu amenijalia, kwa sababu mtu kuwa balozi sio kitu kidogo. Nadhani nyinyi wenyewe mnaelewa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu bila ya maziwa yangu leo hii kutingisha huko mitandaoni nisingekuwa Mashalove. Simaanishi kwamba watu waendelee kutingisha maziwa, hapana. Naweza nikawashukuru WCB, maana nilipokuwa mwanzo huko nilipotoka kwenda, unaweza nikasema nani kwa Kindululu. Huko nilipotoka ni mpaka leo nisingeweza kupata ubalozi. Cha kwanza naweza nikaongea hivyo, afu vitu vingine nitaendelea. Nilikuwa ni mtu ambaye, kwa sababu watu wanajibrand wao kama wao, wanajitoa wao. Hapana, kama kweli ni msanii na unataka unyanyue lebo nyingine na unataka kuwanyanyua wasanii wenzako na kuwasaidia watu wengine, usijibrandi wewe kama wewe, usijionyeshe wewe kwenye jamii, unatakiwa uwaonyeshe na watu wengine.
Sawa kabisa.
Lakini huko nilipotoka simsemi vibaya Harmonize, maana nilikuwa huko kwa Amo, simsemi vibaya, ni mtu ambaye ana roho nzuri, sikugombana naye, alinisaidia, alinipa hela, niliweza kupanga. Lakini mwisho wa siku mimi nilikuwa tu natafuta, lazima nirudi nyumbani WCB Wasafi. Naweza nikasema namshukuru sana Diamond leo hii hapa mpaka mnavyoniona, kwa sababu bila Diamond hata Zuchu asingenichukua katika nyumba video ambaye kuna nyimbo yake ya nyumba ndogo. Naweza nikasema mwenye simu akae kwa kutulia, stop card tatu, tuko serious action and tunaendelea. Hivyo basi naweza nikasema Biggie, namshukuru Diamond sababu yeye Biggie ndio amefanya, yani amenibrand lebo ambaye nilokuwepo na support kazi zao, wao wananisupport na mimi nawasupport, na sio na muda wananipa pesa mpaka natembelea gari, nashukuru Mungu.
Siache kulia.
Na pia kingine naweza nikasema namshukuru sana kakaangu Aridi ambaye anaitwa Aridi Tege. Watu wengi, kuna watu ambao wanamjua na watamjua zaidi, ni kakaangu. Naweza nikamshukuru kakaangu Mkude ambaye niko naye hapa na yeye ndio amefanya mpaka ubalozi nimeupata. Na naweza nikamshukuru Noeli kaka zangu, kuna meneja yangu ambaye anaitwa Fanos ambaye yuko Dafri Market, namshukuru na Daesta kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye wa kwanza kununua sabuni zake. Mwisho wa siku mpaka nikapata ubalozi. Leo hii mnaniona hapa, ambaye yani nashindwa hata kuongea. Sio kitu kidogo, kwa sababu leo hii yani siwezi kuamini, nashindwa hata kuelezea kwa sababu yani Kama mkataba ambao nitausaini hapa ni mkubwa na ni wa hela nyingi, sio kidogo. Siwezi kuamini kwa mara ya kwanza kabisa, na ndiyo nishafanya kazi nyingi, lakini huu ni mkataba wangu wa mara ya kwanza naweza nikasema, ambao nitasaini milioni 40 hapa kwa ajili ya, yaani nashindwa kuelezea.
Endelea basi. Pole. Tishu. Na tishu.
Siwezi kuamini.
Oh, malizia Masha, tumalize. Jamani.
Kuna watu wa
Malizia Masha, malizia, malizia. Au kuna kitu kibaya eh?
naomba, nataka
Malizia ndugu yangu, malizia. Tishu jamani, tishu. Tishu. Ama mtu mwenye basi. Naomba tishu. Tishu.
naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio tu balozi, nimepewa, nitasaini mkataba ambao wa milioni 40 kwa miezi 6.
Jamani.
Nimepewa nyumba ambayo iko Salasala, tutaenda kuiona.
Jamani. Jamani. Kwa kweli Masha hajalala naona tangu jana, haamini. Kuliko kumpa hela nyingi, nikaona bora hata apate nyumba. Bado haijaisha vizuri, haina fence, haina nini, lakini anaweza kaingia akakaa. Kwa hiyo katika mkataba wake huo wa miezi 6 ameweza kupata nyumba na kama hizo fedha taslimu alizozipata. Mdogo wangu, maisha ndo anaanza hapa, na siku zote ambacho ukitegemei duniani ndio unakipata. Karibu, endelea. Kope mitoko no.
Acha tu, acha. Samanini waandishi wa habari. Hivyo basi, kwa sababu ni kitu kikubwa sana, mikataba yote iko hapa, msije mkajua drama labda au tunafanya uongo, mtasoma mikataba na hivyo waandishi wa habari mko hapa. Yaani ni kitu kikubwa sana, sio kitu kidogo katika maisha yangu. Nilikuwa sijuagi kabisa kama nitakuja kuwa balozi, kwa sababu hakuna mtu ambaye ananiamini kabisa. Watu wote wananichukulia mimi kama chizi taila, wananichukulia sina akili, na wengine wanajua, wananiuliza na kusema kwamba Masha anafanya kazi gani. Kazi yangu mimi ni sanaa na BASATA inanijua na nina vyeti vyangu ndani vya BASATA. Kazi yangu ni sanaa. Sanaa inabeba mambo mengi, hakuna mtu ambaye asojua. Sanaa inabeba mziki, sanaa inabeba bongo movie, sanaa inabeba vichekesho, sanaa inabeba ngoma za utamaduni, sanaa inabeba kila kitu. Nimefunga. Haki ya Mungu nimefunga, ila nimesema nini? Nimekuta nimekunywa maji. Sija, kwa sababu nilikuwa na kitu. Mchaga unajua ni mapambano yangu. Kwa hiyo naweza nikasema.
Okay. Kipengele namba 8 kinasema balozi wa Saffron.
Atalipwa kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 40 kwa maneno mabano.
Subiri. Mmeona jamani? Hela hii hapa hii. Soma mkataba, endelea.
Endapo kutakuwa na tamasha nje na ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, balozi wa Saffron atalipwa fedha za kazi hiyo kwa makubaliano watakayoafikiana na mkurugenzi. Kipengele namba 10, kwa balozi wa Saffron atalipwa tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi.
Usitaje huko tunapoenda. Stop kadi tatu. Hapo tunaishia maki kuna siri nyingi. Si nimesema nitaenda nje za nchi. Aendelee tu. Haya.
Wapi hapa?
Haya.
Kipengele namba 12, kwamba balozi wa Saffron atakabidhiwa nyumba ya kuishi yenye thamani ya shilingi milioni 97 za Kitanzania iliyopo Mbezi Salasala, wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam.
Mkataba jamani uwapa bila ubabai.
Mwanasheria chini amepigwa muhuri aonyeshe
Na mwanasheria yuko hapa. Na muhuri wa mwanasheria uko hapa, sisi tukasema tumesema tena. Maki amjue kusema oh watu wa huko wanafanyaga uongo huko WCB, hapa sitaki. Hivi hapa vitu. Muhuri hapa na saini hapa mbele yenu. Na nitaenda kwenye nyumba nitaiposti hapo mtaona, na mkitaka tuongozane wote haina shida, niko vizuri balozi, naweza nikawalipia mafuta waandishi wa habari wote na gari yao. Sitaki usumbufu. Na saini mkataba.
hapa. Je, Masha
Na nimehamia Yanga. Sitaki kabisa mambo ya wako. Mimi ni Haji Manara tosha mdogo wake. Nimehamia Yanga. Yaani sitaki ubabai. Mambo ya ubabai sitaki. Je, nikitoka hapo nje jenzi yangu na inani?
Tusaini washa hapo.
Ndio nakaa kwa kutulia na saini kwa mapozi. Stop kadi tatu. Jamani, kwa sababu sijasoma saini yangu ndio iko hivi.
na mimi
Jamani, nimekuwa balozi kwani hamjapenda? Mimi nimekuwa balozi wa Saffron. Na natafuta mawakala nitawalipa mwenyewe.
mwingine.
Wasichana wote jamani, haya ni mapambano kutokea nilipotokea huko. And naitwa Masha Manyonyo. Niko live. Sio kitu kidogo. Simu inapiga makelele meneja, tulie. Tayari. Okay.
Bongo Trendy TV.